Generation. You are not useless. You are the change agents. Ah, nah, nah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Ninakusalimu katika jina la Bwana na naamini unaendelea vyema. Okay. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Ninaamini unaendelea vyema na neema ya Mungu inakuendeleza. Jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church. Tunapatikana Mbweni Masaiti, Dar es Salaam. Na chukua nafasi hii kuweza kukaribisha kwa ajili ya kipindi chetu cha leo ambacho ni mfululizo wa vipindi kadhaa ambavyo tumeanza navyo muda mrefu kidogo uliopita, ambavyo tumejikita katika kufundisha neno la Mungu. Na ninamwamini Mungu umekuwa ukijengwa, na naamini Mungu umekuwa ukiongezeka katika maarifa ya Kristo kupitia vipindi hivi. Kwa hiyo ninakutia moyo kwamba usisite kumshirikisha mwingine kuhusu kipindi hiki. Saa hii unaweza ukatuma linki hiyo ambayo unaitumia kusikiliza kipindi hiki ambayo ni www.mtawalaradio.online, www.mtawalaradio.online. Unaweza kuwatumia watu wengine, washirikishe hii habari njema, wakaribishe, usisikilize peke yako. Wakaribishe nao waweze kufaidika na hii habari njema na hili jambo jema na la kipekee ambalo linafanyika saa hii hapa Mtawala Radio. Tuchukue nafasi hii kuweza kuomba katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neema yako na uaminifu wako wa ajabu. Asante kwa ajili ya fadhili zako zinazoishi na zinazodumu milele na milele. Asante kwa sababu ya rehema zako zinazodumu vizazi hata vizazi. Tunakushukuru kwa ajili ya kazi ya msalaba. Asante kwa ajili ya ukombozi tulionao katika Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya kazi ya msalaba katika jina la Yesu. Asante kwa sababu tumehesabiwa haki katika Kristo. Asante kwa sababu tumesamehewa dhambi milele. Asante kwa sababu hakuna hukumu juu yetu. Asante kwa sababu tunaishi katika uhuru tulionao katika Kristo. Baba, tunakushukuru. Asante pia kwa ajili ya hii opportunity ambayo umetupa ya kushare huu ujumbe wa Kristo kwa watu wengi zaidi kupitia hii radio ya Mtawala katika jina la Yesu. Asante kwa sababu watu wengi wanafikiwa. Asante kwa sababu maarifa ya Kristo yanaongezeka sana. Asante kwa sababu maisha ya watu wengi yanabadilishwa kupitia ujumbe huu katika jina la Yesu. Baba, asante. Tunakushukuru kwa ajili ya hii kituo pia cha Mtawala Radio. Tunaomba kwa ajili yake, neema yako izidi kuwa pamoja nao, uzidi kuwaimarisha, uzidi kuwapa strength katika jina la Yesu. Tunaombea viongozi, tunaombea staffs wa radio hii katika jina la Yesu. Wape afya njema katika jina la Yesu Kristo. Wape kukua pia katika maarifa ya Kristo. Wape ujasiri wa kuendelea kuifanya hii kazi ya kusambaza ujumbe wa Kristo ulimwenguni kote katika jina la Yesu. Aliye mgonjwa apokee uzima katika jina la Yesu Kristo. Aliye na udhaifu wowote umwachie katika jina la Yesu. Pokea uzima. Mifupa yako ipokee uzima, tumbo lako lipokee uzima katika jina la Yesu. Kila aina ya maumivu kwenye mwili wako tunakomesha sahihi katika jina la Yesu. Kila kiungo chako kipokee uzima. Moyo wako upokee uzima sahihi. Mfumo wako wote upokee uzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila kazi za giza na mipango yake yote tunaikemea kabisa katika jina la Yesu Kristo. Shetani, unaachia maisha ya watu hao katika jina la Yesu. Kila utendaji kazi wako wote tunaukomesha katika jina la Yesu. Hautakuwa na nguvu wala hautakuwa na uweza katika maisha ya watu hawa. Baba, asante kwa sababu revelation knowledge na flow katika jina la Yesu. Fahamu za watu hawa zimefunguka, wanalielewa neno la Mungu, wanapata kiu ya kuweza kulihubiri neno, wanapata kiu ya kuweza kuwafikishia watu wengine hii habari njema ya ujumbe wa Kristo katika jina la Yesu. Baba, asante, utukuzwe milele yote. Amen, amen, amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunaendelea na somo ambalo tumeanza nalo kwa wiki kadhaa zilizopita kuhusu msamaha wa dhambi. Kuhusu msamaha wa dhambi. Na tulizungumza kwamba msamaha wa dhambi ni matokeo ya deni ya dhambi kulipwa. Msamaha wa dhambi ni matokeo ya deni ya dhambi kulipwa. Tunapozungumza kwamba mwanadamu amesamehewa dhambi zake, hatuzungumzii kitendo cha kihisia. Hatuzungumzii kuhusu hisia za Mungu au hatuzungumzii kuhusu maamuzi ya Mungu katika hisia zake kuamua kumsamehe mtu. Lakini tunazungumzia maamuzi ya Mungu ya kuweza kulipa gharama ya dhambi. Ya kuweza kulipa gharama ya dhambi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu yote ambaye anatenda dhambi alitakiwa afe. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu msamaha wa dhambi, tunazungumzia kitendo cha Mungu kufa yeye kwa ajili ya mwanadamu. Kitendo cha Mungu kufa yeye kwa ajili ya mwanadamu. Mungu aliamua kufa yeye ili mwanadamu aondoke katika adhabu ya dhambi. Kwa msamaha wa dhambi tunazungumza kuhusu kuondolewa adhabu. Haleluya. Kuondolewa adhabu, ambayo kuondolewa adhabu huku ni kuondolewa adhabu kwa umilele yote. Tukazungumza kwamba kazi ya Kristo aliyoifanya pale msalabani kuhusu dhambi ilikuwa ni kuiondoa dhambi, ni kuiondoa adhabu ya dhambi, kwamba adhabu ya dhambi imeondolewa juu ya watu. Imeondolewa vipi? Sio kwa Mungu kuamua kwa kutumia nguvu au uweza wake wa kimamlaka alionao kuiondoa dhambi. Hapana, ni kwa kuamua kulipa adhabu ya dhambi. Haleluya. Kwa tunaposema mwanadamu amesamehewa dhambi, tunazungumza kwamba mwanadamu ameondolewa adhabu ya dhambi kwa sababu Mungu amelipa adhabu ya dhambi katika Kristo. Ameilipa adhabu ya dhambi katika Kristo kwa yeye mwenyewe kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye mwenyewe kufa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo msamaha wa dhambi ni kuondolewa dhambi. Kwa unapoulizwa swali kwamba kama mwamini, nini tafsiri ya kuwa mwamini au nini tafsiri ya kuokoka? Tafsiri rahisi ni kwamba umesamehewa dhambi zako. Kwa mtu yote akikuuliza kwamba nini maana ya kuokoka, tafsiri ya kuokoka ni kwamba nimesamehewa dhambi, nimeondolewa katika adhabu ya dhambi, kwa sababu hakuna hukumu ya adhabu juu yangu, kwa sababu Yesu alilipa adhabu ya dhambi. Haleluya, haleluya. Wiki iliyopita tulianza kuangalia kuhusu dhambi ya Adamu. Wiki iliyopita tulianza kuangalia dhambi ya Adamu, kuona kwamba dhambi ya Adamu ilikuwa ni nini. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na ule mstari wa 17. Anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tulianza kutazama hii misamiati ambayo Musa aliitumia hapa wakati anawasilisha tukio lililotokea katika kitabu cha Mwanzo. Tulianza kuitazama hii misamiati kama mti, msamiati kama matunda, lakini pia tuliweza kutazama mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni kitu gani. Na katika tafsiri yetu tuliweza kuona kwamba Musa alikuwa anaandika kwa lugha ya picha. Alikuwa anaandika kwa lugha ya picha kwamba alichokuwa anakizungumza anapozungumzia mti na kuzungumzia matunda, alikuwa hazungumzi kuhusu mti mmea. Alikuwa hatumii lugha ya kimwili au maana ya misamiati kwa jinsi ya mwili, kwamba mti mmea au matunda ya mmea, lakini alikuwa anazungumza lugha nyingine. Kuna ujumbe alikuwa anauwasilisha kupitia miti na kuna ujumbe alikuwa anauwasilisha kupitia matunda. Na tukaona kwamba tafsiri ya maandishi ya Musa inapatikana katika vitabu vya Injili, lakini vile vile inapatikana katika vitabu vya nyaraka za mitume.
Tukatazama jinsi Yesu alivyotumia msamiati matunda na msamiati mti, na tukaona kabisa kwamba Yesu Kristo alipokuwa anazungumzia mti na matunda alikuwa anazungumzia hali ya moyo ya mtu, lakini vile vile alikuwa anazungumzia kuhusu matamshi yanayotokana na ile hali ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumza kuhusu matunda alikuwa anazungumza kuhusu matamshi ambayo yanatokana na hali ya kiroho ya mtu, hali ya kiroho ya mtu au hali ya moyo wa mtu. Na tukaona kwamba Biblia inazungumza kwamba kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, kwamba chakula hakiwezi kumtia mtu unajisi, hakiwezi kafanya huyo mtu awe mchafu, hakiwezi kafanya huyo mtu akose kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo kama Adamu alitiwa unajisi kwa sababu ya kula tunda, kwa hiyo maana yake lile tunda halikuwa ni chakula, tunda chakula, kwa sababu tunda chakula haliwezi kumtia mtu unajisi. Na tukaona kwamba kinachomtia mtu unajisi ilikuwa ni kile kinachotoka ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinachotoka ndani ya moyo wake. Hebu tuangalie kutoka katika kitabu cha Marko sura ile ya 7. Tuangalie marudio kidogo ya tulichokiangalia ile wiki nyingine kutoka katika kitabu cha Marko sura ya 7. Marko sura ya 7. Marko sura ya 7. Haleluya. Marko sura ya 7. Marko sura ya 7. Tuangalie kuanzia mstari wa 17. Anasema, hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Anasema hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa hiyo kilichomtia unajisi Adamu ilikuwa ni kile kilichotoka ndani ya moyo wake. Kilichomtia unajisi Adamu haikuwa ni tunda katika jinsi ya mwili. Haikuwa ni tunda katika jinsi ya mwili, haikuwa tunda kama mmea, au haikuwa ni mti ambao unatoa matunda kama mmea, bali alikuwa anazungumza kwamba ile hali ya moyo wake, yale yaliyotoka katika moyo wake, hayo ndiyo yaliyomtia unajisi, hayo ndiyo yalimfanya akose kibali mbele za Mungu, hayo ndiyo yaliyomfanya Adamu awe mchafu, awe defiled. Hallelujah, au awe najis. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 33. Mathayo 12 mstari wa 33. Mathayo 12 mstari wa 33. Bado tunaendelea kuangalia dhambi ya Adamu ilikuwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya Adamu ilikuwa ni nini? Kwa sababu hatuwezi kuelewa kuhusu msamaha wa dhambi na hatuwezi tukapata kwa ufasaha unaotakiwa kama tusipoelewa dhambi ya Adamu ilikuwa ni dhambi gani au ilikuwa ni kitu gani, nini alichokifanya. Angalia Mathayo 12:33 mpaka 37. Mathayo 12 tusome 33 mpaka 37. Anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Anasema kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Na kabla ya mstari 34 alianza kuzungumza kuhusu mti na matunda, kwamba ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, lakini vile vile ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Kwa maana yake mti ukiwa mbaya utazaa matunda yaliyo mabaya, na mti ukiwa mzuri utazaa matunda yaliyo mazuri. Na anaunganisha hili kwenye mstari 34 kwa kuzungumzia yale yanayomtoka mtu katika kinywa chake. Anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Kwa anazungumza kwamba ule mti mbaya na matunda mabaya, anazungumza kuhusu moyo na yale yanayotoka katika moyo. Anazungumza kuhusu matamshi na kile kinachotoka katika matamshi ambayo yanawasilisha nini kilichopo katika moyo wa huyu mtu. Anasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Anasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu maneno yanawasilisha imani yako. Maneno yanawasilisha ni nini kilichojaa katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anapozungumza kwamba Adamu alikula matunda kutoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya, anazungumza kile kitu ambacho kilifanyika ndani ya moyo wake na akakizungumza. Kile alichokizungumza kilimfanya asihesabiwe haki, kwa sababu kwa maneno unahesabiwa haki na kwa maneno yako unahukumiwa. Kwa maana yake alishindwa kuhesabiwa haki kwa sababu ya maneno aliyoyatamka, na maneno aliyoyatamka yaliwasilisha nini kilichopo ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuthibitishia kwamba mwanadamu wa kwanza dhambi aliyoifanya haikuwa kula matunda katika mmea. Bwana Yesu asifiwe. Bali inazungumzia hali ya moyo wake. Inazungumzia matamshi yaliyotoka katika moyo wake, kwa sababu kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo hukumu ya Adamu ilikuwa kwa sababu ya maneno yake. Kile alichokikiri katika kinywa chake, ambacho kilikuwa ni picha ya nini kilikuwa katika moyo wake, hicho ndiyo kilichomfanya akose kuhesabiwa haki. Hicho ndicho kilichomfanya aweze kuhukumiwa, na hicho ndicho kilichomfanya aingie katika hukumu. Na hiki ndicho kinachoitwa ujuzi wa mema na mabaya. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya unazungumza kuhusu matamshi, unazungumza kuhusu uwasilisho wa kile kilicho ndani ya moyo kupitia matamshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hiyo yote inahusu mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Leo nataka tuweze kuangalia kuhusu mti wa uzima. Nataka tuangalie kuhusu mti wa uzima. Mti wa uzima ulikuwa ni nini? Kwa sababu tukiweza kutoa tafsiri ya mti wa uzima na kupata tafsiri ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambayo tumeshaipata tayari, tutaweza kujua kwamba Adamu alifanya nini hasa. Kama tunazungumza kwamba mti ni ile hali ya kiroho, hali ya moyo wa mtu, kwa tutaweza kujua ndani ya moyo wake kulikuwa na kitu gani. Haleluya, haleluya. Angalia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9. Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 9. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9 anasema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Anazungumza mti wa uzima katikati ya bustani, lakini vile vile anazungumzia mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti wa uzima katikati ya bustani. Angalia Mwanzo 2 tena 16 mpaka 17. 16 na 17 anasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba matunda yote katika ile bustani yalikuwa ni matunda ya uzima. Amen. Lakini kulikuwa na mti mmoja au mti mmoja ambao ulikuwa ni exceptional, ulikuwa ni wa tofauti. Anasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Maana yake miti yote iliyokuwepo katika bustani ilikuwa ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni uzima. Na Mungu alimpa huyu mwanadamu ale uzima, ale matunda ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akampa ushauri au angalizo kwamba matunda kutoka katika huu mti mmoja, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 7. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 7 anasema, Yeye aliye na masikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Angalia tena kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 2. Nataka uweze kunoti hiyo misamiati, mti wa uzima. Na tunasoma kitabu cha Ufunuo, tumesoma pia kitabu cha Mwanzo, kwa sababu tunaona kwamba hivi vitabu vyote vimeandikwa kwa namna moja. Vyote vimeandikwa kwa ufunuo, vimeandikwa kwa maono. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa kwa maono, ndio maana tunaona kinatumia lugha ya picha, mti wa uzima. Kitabu cha Mwanzo kimeandikwa kwa lugha ya maono, kinatumia lugha ya picha, mti wa uzima. Haleluya. Kwa unifuatilie vizuri ili tuweze kuona ufafanuzi wa hizi lugha za picha zinamaanisha nini. Ufunuo sura 22 mstari wa 2. Anasema, katika njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Anasema na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwako mti wa uzima, mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Anazungumza kuhusu mti wa uzima. Angalia kitabu cha Ezekiel sura ya 47. Fungua kitabu cha Ezekiel sura ya 47. Ezekiel sura ya 47. Kitabu cha Ezekiel sura ya 47 mstari wa 12. Ezekiel sura ya 47 mstari wa 12 anasema, na karibu na mto juu ya ukingo wake upande huu na upande huu utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa. Anazungumzia kwamba huu ni mti wa chakula, matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa. Tunaona hiki anachokizungumza Ezekiel kinafanana kabisa na kile ambacho anakizungumza Yohana, Mtume Yohana katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 2. Sasa nataka tuweze kuangalia, tuweze kuona anapozungumza kuhusu uzima anamaanisha nini? Anapozungumza kuhusu uzima anamaanisha nini? Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9 amezungumza kuhusu mti wa uzima, ambapo hili neno uzima katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9 limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiebrania chai, chai, C H A Y, C H A Y, na linatamkwa kahe. Linatamkwa kahe, ingawa linaandikwa chai. Lina maana ya hai au alive, lina maana pia ya kuishi, lina maana ya uzima wa kitu kinachoishi, kiumbe hai. Neno uzima katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9 anapozungumza kuhusu mti wa uzima, anazungumza kuhusu kuwa hai, anazungumza kuhusu kuishi, kwa maana yake ni mti unaotoa uhai. Huu mti wa uzima ni mti ambao unafanya watu waishi, lakini vile vile anazungumza kuhusu uzima wa kitu kinachoishi. Hili neno ni kivumishi. Kivumishi ni maneno yanayotoa taarifa ya ziada katika nomino. Amen. Tunazungumza kwamba anaposema mti wa uzima, maana yake ni hili neno uzima ni kivumishi, linatoa taarifa ya ziada kuhusu ule mti. Linauelezea ule mti kwamba huu mti upekee wake ni upi. Kwa upekee wake ni kwamba huu mti unatoa uzima. Upekee wake kwamba huu mti unatoa uhai. Kwa tunaona kwamba ni neno linalofafanua nomino. Vivumishi ni maneno yanayofafanua nomino. Kwa hiyo hata katika hii Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9 ilikuwa inafafanua hii nomino mti. Kwa kivumishi uzima kilikuwa kinafafanua huu mti, kuweza kuona upekee wake ni upi. Kwa maana nyingine, uzima ni kukosekana kwa mauti, absence of death. Kukosekana kwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumzia kuhusu uzima, tunazungumzia kukosekana kwa mauti, kutokuwepo mauti. Haleluya.
Kwamba tukizungumza kwamba mahali pana uhai, maana yake hakuna mauti. Hakuna mauti, an absence of death. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama tulivyotazama pia katika kipindi kilichopita kwamba ukitaka kulielewa Agano la Kale ni lazima ulisome kwa kutumia Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Misamiati ya kwenye Agano la Kale tunaifafanua kwa kutumia mafundisho ya Yesu Kristo, lakini vile vile kwa kutumia mafundisho ya mitume katika nyaraka za mitume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu uzima ambao tumeona katika kitabu cha Mwanzo, anazungumzia kuwa hai, kuishi au uzima wa kitu kinachoishi. Yesu ameuzungumziaje kuhusu uzima? Ametumia msamiati gani? Ametumia neno gani anapozungumzia uzima, au msamiati gani anapozungumzia uzima? Angalia Mathayo sura ya 7 mstari wa 14. Hebu tuone Yesu anazungumziaje. Mathayo sura ya 7 mstari wa 14. Mathayo sura ya 7 mstari wa 14. Mathayo sura ya 7 mstari wa 14 anasema, mstari wa 14 wa Mathayo sura ya 7 anasema, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Uzimani. Huu msamiati uzimani umetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani zoe, Z-O-E-E. Hili neno maana yake ni hali ya kuwa na uzima. Hali ya kuwa na uzima. Lakini pia ina maana ya uzima timilifu. Zoe ni msamiati wenye maana ya uzima timilifu. Lakini pia inazungumza kuhusu uzima usiokoma au uzima wa milele. Ni msamiati ambao unatumika katika lugha za wanadamu kabisa, lakini unaelezea uzima wa milele au uzima usiokoma. Lakini pia una maana ya uzima usioharibika. Zoe ina maana ya uzima usioharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia uzima usioharibika na focus yake anapotumia huu msamiati umejikita kuelezea uzima katika hali ya kiroho. Katika hali ya kiroho, roho ya mtu. Na huu msamiati zoe ni kinyume cha msamiati mwingine wa Kiyunani ambao unatamkwa psuche. Msamiati psuche, P S U C H E, P S U C H E. Hii psuche inazungumzia hali ya mwili kuwa hai, hali ya mwili kuwa hai, uzima wa mwili, hali ya mwili kuwa hai. Psuche inazungumzia hali ya mwili kuwa hai. Lakini pia inazungumzia kuwa na pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia kuwa na pumzi. Lakini pia psuche ina maana ya nguvu inayohuisha mwili ili uweze kujongea. Nguvu inayohuisha mwili ili uweze kujongea. Kwa hiyo tunapozungumzia psuche, tunazungumzia nguvu inayohuisha, animates, inaofanya mwili uweze kujongea, kwamba mwili uweze kutembea, uweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Anazungumzia movement, kwamba ile nguvu inayohuisha, inayoupa uzima, inayofanya mwili uweze kujongea. Kwa tunaona huu uzima unajidhihirisha katika kupumua. Psuche. Tunazungumzia uzima unaojidhihirisha katika kupumua, kwamba tunapoona mtu anapumua au mnyama anapumua, tunasema huyu mnyama ni mzima, lakini tafsiri yetu imejikita katika kuelezea hali ya mwili wake, kuelezea hali ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Sio roho yake, hali ya mwili wake. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba huu uzima upo kwa wanyama, wanadamu na viumbe wengine walio hai. Wanadamu na viumbe wengine walio hai. Psuche unajidhihirisha na ile hali ya kuwa na hisia na matamanio. Hali ya kuwa na hisia na matamanio, kwamba mtu anapokuwa na hisia na matamanio, tunazungumza kwamba tunazungumzia uzima ambao ni psuche, uzima wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba huu uzima Umejikita katika kuelezea hali ya uhai, hali ya jinsi ya mwili, kwamba unajidhihirisha kwa jinsi ya hisia na matamanio. Tafsiri yake inatokea kwenye nafsi na sio roho. Kwa tunapozungumzia psuche tunazungumzia uzima ambao tafsiri yake tunaipata kwenye nafsi. Lakini tunapozungumzia kuhusu zoe tunazungumzia uzima ambao tafsiri yake tunaipata kwa kutumia roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaipata kwa kutumia roho. Hii tunaipata kwa kutumia nafsi, ni uzima ambao tuna utafsiri kwa kutumia hisia. Ni uzima ambao daktari anaweza akauthibitisha kwamba huyu mtu yupo hai au amekufa kwa kuangalia aidha mapigo ya moyo, kwamba huyu mtu anaweza kupumua, kwa kutazama jinsi anavyoweza kurespondi kwenye hisia, kwamba akimfinya anaweza akapata maumivu. Kwa huu ndio uzima ambao tunauzungumzia kwa kutumia huu msamiati psuche. Na ni misamiati yote miwili imetumika katika Biblia ya Kiyunani ya Agano Jipya kuwasilisha uzima. Kwa hiyo itachukua study ya kutosha ya neno la Mungu, itachukua study ya kutosha ya neno la Mungu kuweza kutofautisha kwamba ni aina gani ya uzima unaozungumzwa katika eneo husika na aidha ni psuche au zoe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutachukua muda huo katika kipindi hiki kuweza kupata tafsiri ya hii misamiati yote miwili. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 20. Tuangalie msamiati psuche. Mathayo sura ya 2 mstari wa 20 uweze kuona matumizi yake yapo vipi. Angalia Mathayo sura ya 2 mstari wa 20. Mathayo sura ya 2 mstari wa 20 anasema, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Anapozungumzia kuhusu roho ya mtoto hapa anazungumzia kuhusu psuche. Anazungumzia uhai wake katika jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliokuwa wanataka kuchukua roho ya mtoto hapa, maana ni watu ni Herode alipokuwa anataka kumuua Yesu Kristo, alikuwa hana uwezo wa kuua roho yake. Alichokuwa na uwezo ni kuua mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anazungumza kwamba wale wanaotaka kuchukua roho ya mtoto wamekufa walioitafuta roho ya mtoto, waliotafuta uzima, uhai wa mtoto. Angalia Mathayo sura ya 6 mstari wa 25. Mathayo sura ya 6 mstari wa 25. Anazungumza kitu kingine hapa, anasema kwa maana hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Anazungumzia msamiati maisha, ni msamiati psuche, maisha. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mathayo sura ya 10 mstari wa 28. Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 28. Anasema, msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Anasema msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua roho. Hii neno, huu msamiati roho, anazungumzia soul, nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia nafsi, hazungumzii kuhusu roho. Hazungumzii kuhusu roho ya mwanadamu. Anazungumza kuhusu nafsi yake, kwamba huyu ni mtu mwenye uwezo wa kuua mwili wake, wa kuua mwili wake, wa kufanya mwili wake usiwe hai, ushindwe kuexist, ushindwe kuishi katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mathayo sura ya 10 tena mstari wa 39. Mathayo sura ya 10 mstari wa 39 anazungumza kitu kimoja pia, anasema mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mwenye kuiona nafsi yake, anazungumzia nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi hiyo ni psuche, uzima, uhai wa jinsi ya mwili. Angalia pia katika kitabu cha Mathayo sura ya 12:18. Mathayo sura ya 12 mstari wa 18. Anasema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye. Nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Okay, tuangalie Mathayo sura ya 11:29. Angalia Mathayo 11:29, samahani. 11:29. 11:29. Anasema 11:29. Anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, Nanyi mtapata raha nafsini mwenu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Msamiati nafsini anazungumza kuhusu psuche. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutazame huu msamiati jinsi ulivyotumika katika vitabu vya nyaraka, za mitume. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 9. Warumi sura ya 2 mstari wa 9. Ni muhimu sana kuweza kujua hivi vitu kwa sababu unaposoma Biblia yako utaona matumizi ya msamiati uzima katika sehemu tofauti tofauti. Ukishindwa kuitofautisha, maana yake itakusumbua kuweza kujua hapa ni nini kinachozungumzwa. Kinazungumzwa kuhusu roho au inazungumza kuhusu uzima wa mwili. Na ukiweza kupata ufafanuzi na kuweza kuelewa, utaweza kujua Yesu Kristo alikuja kutoa uzima, uzima wa kitu gani? Aidha uzima wa roho au uzima wa mwili. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 9. Warumi sura ya 2 mstari wa 9. Warumi sura ya 2 mstari wa 9 anasema, Warumi sura ya 2 mstari wa 9 anasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Anazungumzia, anasema kila nafsi, kila nafsi, nafsi. Huu msamiati nafsi, nafsi ya mwanadamu ni msamiati psuche. Bwana Yesu asifiwe. Angalia pia kitabu cha Warumi 11 mstari wa 3. Warumi 11 mstari wa 3. Anasema, Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Hapa tunaona kwamba hapa Mtume Paulo alikuwa ananukuu maneno ya Nabii Elia. Alikuwa ananukuu maneno ya Nabii Elia kwamba wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Anapozungumza kuhusu roho, alikuwa anazungumza kuhusu nafsi, kwamba kitu pekee ambacho hawa watu walikuwa na uwezo wa kukifanya kwa nabii Elia ilikuwa ni kuua mwili wake. Kwa sababu roho yangu, anazungumza kuhusu uzima ulio katika mwili wake, kwa sababu hawana uwezo wa kuua roho. Bwana Yesu asifiwe. Hawana uwezo wa kuua roho, walikuwa na uwezo wa kuua nafsi yake. Hii roho ina maana ya nafsi. Ina maana ya nafsi. Tuangalie pia tuangalie Waefeso sura ya 6 mstari wa 6. Tuangalie msamiati kwenye mstari wa mwisho kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 6. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 6. Limetumika mara nyingi sana, lakini ninajaribu kusoma misamiati michache ili kwamba tuweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6 mstari wa 6 anasema, Waefeso 6 mstari wa 6 anasema, wala si kwa utumwa wa macho tu kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama mtumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo. Mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo. Anazungumzia kuhusu nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, anazungumza kuhusu nafsi. Kwa hiyo tunaona kwamba hili neno uzima au hai, psuche, limetumika sana kwenye vitabu vya Injili, kwenye kitabu cha Mathayo, Yohana na pia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini limetumika kiufasaha zaidi kwenye nyaraka za mitume kutofautisha na uzima ule ambao ulikuwa unawasilisha roho, uzima ambao ulikuwa unaelezea roho, zoe. Kwa katika nyaraka za mitume tunaona kwamba huu msamiati umetumika katika jinsi ya kutofautisha kati ya nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe. Kutofautisha kati ya nafsi na roho katika vitabu vya nyaraka za mitume. Lakini katika vitabu vya Injili unaona kuna mahali yamechanganywa, lakini kwenye vitabu vya nyaraka za mitume wameweza kufafanua kwa ufasaha zaidi kuweza kutofautisha hii misamiati miwili, kuzungumzia uzima wa nafsi. Uzima wa nafsi ndio ambao unafanya mwili uweze kuwa active, lakini na uzima ambao unazungumzia uzima katika jinsi ya roho. Kwa tunaona kwamba huu uzima psuche ni uzima ambao ukiondoka katika mwili tunazungumza kwamba huyu mwanadamu au huyu mtu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukisema huyu mtu amekufa katika mwili, tunachokizungumzia pale ni psuche, uzima kwa jinsi ya mwili unakuwa umetoka katika huyu mtu. Kwa tunaona kwamba huu ndio uzima aliyoumbwa nao mwanadamu wa kwanza, mtu wa udongo. Tunaposema kwamba, angalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:45. Psuche, mwanadamu wa kwanza uzima aliokuwa nao ni uzima kama wa wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu wa kwanza hakuwa na uzima wa milele. Mwanadamu wa kwanza hakuwa na uzima wa milele. Mwanadamu wa kwanza alikuwa na uzima psuche, alikuwa na nafsi iliyo hai. Angalia Wakorintho wa kwanza 15:45. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Anasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Anasema mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Kwa uzima ambao alikuwa nao Adamu, mtu wa kwanza, ilikuwa ni uzima kama uzima wa mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa ni uzima wa roho. Mwanadamu wa kwanza hakuwa mzima katika roho. Mwanadamu wa kwanza alikuwa mzima katika jinsi ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alikuwa ni nafsi hai, alikuwa ni nafsi iliyo hai. Adamu wa kwanza anazungumza kwamba alikuwa ni nafsi iliyo hai. Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Psuche, nafsi iliyo hai, kwamba mwili wake ulikuwa na uzima. Alikuwa anaweza kuishi, alikuwa anaweza kutembea, alikuwa anaweza kuongea, alikuwa na hisia na alikuwa anaweza kuwasilisha hisia zake. Alikuwa na uwezo wa kuweza kutambua jema na baya. Alikuwa na uwezo wa utambuzi wa namna ya mwili. Kwa mwili wake ulikuwa ni active, alikuwa ni nafsi iliyo hai. Lakini tunapozungumzia kuhusu Zoe ambao tumezungumza kwamba huu ni uzima ambao Biblia inauzungumzia kama uzima katika jinsi ya roho. Hebu tazama Mathayo sura ya 18 mstari wa 8. Tuone huu msamiati Zoe. Baada ya kuona msamiati psuche, tuone msamiati Zoe. Mathayo 18 mstari wa 8. Bado tunaendelea kufafanua misamiati ya Musa. Msamiati uzima katika kitabu cha Mwanzo tunaendelea kufafanua kwamba alipokuwa anasema kwamba mwanadamu wa kwanza ale matunda yote ya bustani, ambapo anazungumza kuhusu matunda ya uzima, lakini mti wa ujuzi, matunda kutoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya asile, alikuwa anamaanisha nini anapozungumzia uzima? Mathayo sura ya 18 mstari wa 8. Mathayo 18 mstari wa 8. Angalia hapo. 18 mstari wa 8. Anasema Mathayo 18 mstari wa 8. Anasema, basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukatupwe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Anasema kuingia katika uzima. Zoe. Angalia mstari wa 9, anasema, na jicho lako likikukosesha ling'oe, ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Hapa anazungumza kuhusu, anatumia huu mfano wa kuingia katika uzima ukiwa na chongo. Unaingia katika uzima ukiwa na chongo. Na uzima anaozungumzia hapa, anazungumzia kuhusu Zoe, ambao ni uzima unaoelezea hali ya roho. Unaozungumzia hali ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anazungumzia uzima wa roho. Anazungumzia uzima wa roho, na anatumia mifano ya kuingia ukiwa na chongo, mifano ya kuingia ukiwa na chongo, lakini vile vile anazungumzia kuhusu mfano wa kuingia ukiwa, anazungumzia mfano wa kuingia ukiwa hauna kiungo kimoja katika mwili, ambayo katika tafsiri ya Psuche manake huyu mtu anaonekana yupo weak, anaonekana ni mdhaifu kwa sababu hana kiungo kimoja. Lakini unapozungumzia katika uzima Zoe, bado huyu mtu anaonekana ni mkamilifu japokuwa anakuwa hana kiungo kimoja katika mwili wake. Angalia Mathayo sura ya 19 mstari wa 16. Mathayo sura ya 19 mstari wa 16. Mathayo 19 mstari wa 16. Anasema Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo jema ili nipate uzima wa milele? Anasema, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Uzima wa milele. Huu msamiati uzima ambao unaelezewa kama ni uzima wa milele ni msamiati zoe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tena Mathayo 19:17. Anasema, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko very specific anapoelezea huyu mtu anazungumza kuhusu uzima wa milele. Na Yesu katika reference ya kitu kile kile ambacho huyu mtu anakihitaji, hajasema uzima wa milele, kazungumza kuhusu uzima. Kwa sababu anachokizungumzia hapa, anazungumzia kuhusu uzima katika jinsi ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kasema kwamba lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Angalia mstari wa 29. Mstari wa 29. Anasema kila mtu aliyeacha nyumba, mstari wa 29 hiyo Mathayo 19, kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto na mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara mia na kuurithi uzima wa milele. Atapokea mara mia na kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 75. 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 Anasema, Luka sura ya kwanza mstari wa 75. Anasema, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Siku zetu zote, days of our life. Hii siku zetu zote anazungumzia kuhusu uzima. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia kuhusu uzima ambao ni uzima wa milele, ni uzima wa siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Alikuwa anazungumzia nini? Alikuwa anazungumzia nini? Hebu tutazame kutoka mstari wa 67. Tuone kwa sababu haya ni matamshi anayoyatamka Zakaria. Huyu Zakaria baba yake na Yohana Mbatizaji. Zakaria huyu kuhani aliyatamka ya maneno, ni maneno ya unabii aliyoyatamka. Alikuwa anamaanisha nini? Anasema, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili tuwatendee rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, uwapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Huu uzima anauzungumzia hapa huyu Zakaria alikuwa anazungumza kwamba Yesu Kristo atawawezesha waweze kumwabudu Mungu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zao zote. Siku zao zote, all days of our life. Alikuwa anazungumza kuhusu huu uzima. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Luka 12:15. Luka 12:15. Luka sura ya 12 mstari wa 15. Luka sura ya 12 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Man's life, uzima wa mtu. Zoe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 30. Luka sura ya 18 mstari wa 30. Uweze kuona huu msamiati. 18 mstari wa 30. Luka sura ya 18 mstari Wa 30. Bado tunaendelea tunautazama msamiati zoe. Anasema asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Anazungumza katika ulimwengu ujao uzima wa milele, uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Msamiati uzima wa milele, huu uzima tunazungumza kuhusu zoe, na anazungumza kwamba huu ni uzima katika jinsi ya roho. Katika muktadha wa Biblia anazungumza kuhusu uzima katika namna ya roho, uzima usiokoma katika jinsi ya roho. Angalia kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 4. Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Anasema, ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima. Anamzungumzia nani? Anasema, angalia kutoka sura ya mstari wa kwanza, anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya neno. Na katika mstari wa 14 amemfafanua neno. Amemfafanua neno. Mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa anamzungumzia Yesu Kristo kwamba huyu neno ni Yesu Kristo, na ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima. Lini? Katika kitabu cha Yohana anazungumza hapo mwanzo kwamba ndani yake ulikuwamo huo uzima. Msamiati uliotumika hapa azungumzi kuhusu psuche, anazungumza kuhusu zoe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima. Uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 3 mstari wa 15 na 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 15 na 16. Anasema, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Angalia mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anazungumza kuhusu zoe. Msamiati uzima unaambatanishwa na msamiati mwingine milele, kuweza kuelezea kwamba huu ni aina gani ya uzima anaozungumzia hapa. Anazungumzia uzima wa milele, lakini anauzungumzia katika muktadha wa uzima katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 28. Usichoke kuandika hii mistari na usichoke kusikiliza mistari mingi, kwa sababu mistari mingi ni afya kwa ajili ya nafsi yako. Ili uweze kutetea fundisho la Kristo, unahitaji uwe na mistari mingi ya Biblia. Unahitaji uweze kujua mawazo yanayoelezea jambo husika ambalo unalitetea au unalifundisha, jinsi yalivyozungumzwa katika mistari tofauti tofauti ya Biblia. Kwa usichoke kuandika, usichoke kusikiliza mistari mingi ya Biblia, kwa sababu ni afya kwa ajili ya nafsi yako na ni afya kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Ni afya kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 28. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 28. Anazungumza hapa kitu kimoja, anasema mstari wa 28, anasema umenijuvisha njia za uzima. Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Umenijuvisha njia za uzima. Zoe, njia za uzima, umenijuvisha njia za uzima. Angalia pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 20 anasema, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Zoe, maneno yote ya uzima huu. Na tunaona hapa alipokuwa anazungumza maneno yote ya uzima huu, alikuwa anazungumzia Injili. Alikuwa anazungumzia Injili. Haleluya. Alikuwa anazungumzia Injili kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, na pia kitabu cha Matendo ya Mitume 13:46. Matendo ya Mitume 13:46 anazungumzia kile kinachopokelewa kwa kuisikia Injili. Kile kinachopokelewa kwa kuisikia Injili.
Bwana Yesu asifiwe, ambao ni uzima, uzima wa roho. Matendo ya Mitume 13:46. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 46 anasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa. Hapa anazungumzia uzima wa milele, lakini anazungumzia kama matokeo ya kuisikia Injili, matokeo ya kusikia neno la Mungu. Ndio maana Mtume Paulo na Barnaba hapa wanazungumza na hawa watu ambao wanalikataa neno la Mungu, wanapinga neno la Mungu, kwamba anayepinga neno la Mungu anapinga uzima. Bwana Yesu asifiwe. Anapinga zoe, anapinga zoe, anapinga uzima. Ndio maana anawaambia kwamba wanajiona kwamba nafsi zao kuwa hawakustahili uzima wa milele. Kwa unapokataa neno la Mungu unakataa uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele upo katika Injili. Bwana Yesu asifiwe. Uzima wa milele upo katika Injili. Uzima wa milele, uzima usiokoma, uzima wa roho upo katika Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba utofauti wa hii misamiati miwili, psuche na zoe, ni misamiati ambayo imejikita kuweza kuelezea, kufafanua ufafanuzi wa uzima katika roho, lakini pia msamiati mwingine unafafanua uzima katika jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuweze kuona pia kwa ufupi Yesu Kristo anazungumza nini kuhusu uzima wa milele. Yesu Kristo anazungumza nini kuhusu uzima wa milele? Anazungumza nini kuhusu zoe? Anazungumza nini kuhusu uzima? Angalia kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Bado tunafafanua, tunatoa ufafanuzi kuhusu misamiati ya Musa, msamiati mti wa ujuzi wa mema na mabaya na msamiati mti wa uzima. Tumeangalia msamiati mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini sasa hii tupo kuangalia msamiati mti wa uzima. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13:46. Noti Matendo ya Mitume, samahani, Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Tuweze kuona Yesu anazungumza nini kuhusu uzima. Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu anasema kwamba yeye ndiyo uzima. Yesu anapotafsiri uzima, anautafsiri kwa kujitambulisha kwamba yeye ndiyo huo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu ni uzima. Angalia Yohana sura ya 6, Yohana sura ya 6 mstari wa 33. Angalia Yohana sura ya 6 mstari wa 33. Yohana sura ya 6 mstari wa 33. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Yohana sura ya 6 mstari wa 33. Anasema, angalia mstari wa 33, anasema, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Hebu tutazame katika muktadha. Anazungumza nini? Tuanzie mstari wa 26. Tuanzie mstari wa 26 wa Yohana sura ya 6. Anasema, Yesu akawajibu akasema, amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Yesu anazungumza kwamba wasikitendee kazi chakula chenye kuharibika, kwa sababu kulikuwa na tukio la muujiza wa Yesu Kristo kufanya maongezeko ya chakula na hawa watu wakashiba. Na siku ya pili hawa watu wanamfuata Yesu Kristo, na Yesu anakuja anagundua kwamba hawa watu hawamfuati kwa sababu wanafuata yale mafundisho au neno alilokuwa anawafundisha, bali wanamfuata kwa sababu walikula chakula.
Kwa hiyo anachukua muda kuweza kuwafundisha na kuwaonya kwamba anawaonya kwamba anasema wasikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Wasitendee kazi mikate, chakula chenye kuharibika. Lakini wakitendee kazi chakula chenye uzima wa milele ambacho mwana wa Adamu atawapa. Chakula chenye uzima wa milele ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?